Nini tunapiga kelele juu ya rushwa, ufisadi? Tunapiga kelele, watu wanakamatwa, wanahojiwa, wanafungwa. Wafiraji na walawiti wanaheshimiwa na kupongezwa na kutetewa, wakati sheria ni ile ile, makosa ni yale yale. This is a double standard. Huku ni kuwa ndumila kuwili. Huu ni unafiki. Aliyesema usiibe ndiye aliyesema usizini. Kwa nini tunakuwa wanafiki na kuchukua dhambi moja ndio tunaikomalia na nyingine tunaipongeza na kuihamasisha? Walichofanya kukamata, kuwatafuta mahali waliko, walikuwa wanatimiza wajibu. Tena wajibu wa Mungu, alafu wajibu wa kikatiba, wa sheria za nchi. Na sisi kama viongozi wa kikanisa tukinyamaza katika hili, tutawajibika mbele za Mungu. Tutawajibika mbele za Mungu. Na ndio maana nimeamua kusema. Na sisemi kisiasa, nasema kimadhabahu ya mbinguni. Ndio maana nimekusomea maandiko toka mwanzo na bado niko kwenye maandiko. Na maandiko nayo yasoma na yaamini. Na maandiko Yesu amesema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Sasa nakuja kwenye hatima ya wafiraji na walawiti. Kwanza nataka nieleze vizuri, siwachukii kabisa, na Mungu hawachukii kabisa, ila agizo la Mungu anasema enzi zile za ujinga alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaagiza wafiraji, walawiti, wazinzi na wezi watubu. Wasipotubu kuna siku atawahukumia adhabu. Hicho ndicho nachopigia kelele, chonde chonde chonde, tubu. Kwa hiyo ijulikane kwamba hawana nafasi katika ufalme wa Mungu. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 10 imeandikwa, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabuduo sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Anasema hawa hawataurithi. Msidanganyike. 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 Wasiwadanganye. Kitu ambacho Roho Mtakatifu anakitaja kwa jina lake halisi, kinapotajwa kwa jina lake halisi kwenye madhabahu, hilo neno la Mungu.
Shetani anafanya kampeni ya kubadili majina ya dhambi, ukali wa majina ya dhambi ili yakubalike, eti ushoga, wakati matumizi halisi ya neno hilo mwanzoni ni urafiki wa karibu mzuri tu. Sasa limechukuliwa likapelekwa kwenye ufiraji liwe ni ushoga, kupunguza makali. Na kuna watu wengine hawajui mashoga ni nini, wanasema ni marafiki tu. Hatima yao hawatarithi ufalme wa Mungu. Hilo la kwanza. La pili, watahukumiwa adhabu na Mungu. Watahukumiwa adhabu na Mungu. Na ndio ujumbe mkuu naotoa kwamba kutokurithi ufalme manake hutanyakuliwa. Ukibaki ujue utashukiwa na ghadhabu ya Mungu. Na utakapokushukiwa na ghadhabu ya Mungu utamkumbuka Gamanywa. Alisema yule askofu tukamtukana, tukaona najikomba. Wakati huo hata ukimwambia Mungu nisaidie hasikii. Dua yako ya toba ni sasa. Wakati huu ukipita, toba haikubaliki. Ni kichapo kutoka mbinguni. Na afadhali upigwe na mkoloni kuliko na bakora ya Mungu. Manake yako mapigo 7 yatakayoshuka juu ya dunia hii. Watu watalaani Mungu, watatukana Mungu, wataita kifo kije, na kifo kitawakimbia. Wanaojitishia kujiua, unajiua ufi. Unakunywa sumu zote zinakuwa kama mboga tu. Na hayo yatafanyika katika dunia hii. Huo ndio unabii wa Agano Jipya. Mitume na manabii, msiendelee kuwadanganya watu kwa kuwatabiria mambo ya hapa duniani. Waambieni ukweli. Kwanza, mnaujua huu ukweli? Mna mashaka? Mnaujua huu ukweli? Mnaujua huu ukweli? Mnaujua huu ukweli? Ungeujua huu ukweli, mngeacha upuuzi kabisa. Msingefanya vituko mnavyofanya. Mungu awafunulie ukweli huu mapema kabla muda haujaisha.